Basi Mungu amependezwa Injili ya Kristo Yesu ihubiriwe mahali hapa. Ni vyema tuamini, tuombe, neno liendelee sana na mapenzi yake. Omba tafadhali.
Tunakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu muumbaji wa vitu vyote. Zaidi yako Bwana hakuna mwingine wa kuabudiwa. Asante kwa nafasi hii, asante kwa wema na ukuu wako Mfalme. Tunaomba Bwana ukazungumze na watu hawa zaidi, ukazungumze na mioyo yetu. Asante Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na katika jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini.
Amen. Kitabu ni Luka 13, Luka 13, Luka 13 mstari ukiwa ni wa 3. Haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe.
Luka 13 mstari ni wa 3. La hasha, nyinyi nanyi msipotubu mtaangamia vivyo hivyo.
Rejelea tena tafadhali.
La hasha,
Yesu anasema la hasha,
nyinyi nanyi msipotubu
nyinyi nanyi, nyinyi ni akina nani? Sisi watu wa Kongowea tusipotubu,
mtaangamia vivyo hivyo.
Yesu anasema tutaangamia hivyo hivyo. Yesu alihubiri akamwambia mwanadamu atubu, na anamwambia kweli mwanadamu asipotubu, akiendelea katika uovu wake, akiendelea katika tabia zake mbaya, Yesu anasema vile vile walioangamia katika tabia zao mbaya, wataangamia hivyo hivyo. Ama sisi vile vile. Uko kwa tabia gani ambayo ni mbaya ambazo hazimpendezi Mungu? Ni tabia gani unaendelea nazo? Sasa hivi tunaenda kuvuka mwaka kweli. Ni tabia gani bado unaendelea nayo? Ni uzinzi, usherati, ni kupeleka imani yako kwa waganga. Yesu anakuambia, ananiambia tusipotubu, kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi, tutaangamia. Ili soko la Kongowea, kama kuna injili inahitaji ni toba, ni utubu ama uangamie. Hivyo ndio Yesu Kristo anasema. Ujumbe wa toba unasindikiza mambo mawili. Ujumbe wa toba unasindikiza mambo mawili. Jambo la kwanza, aidha ni wokovu, usikie, uhukumike, uhuzunike, utubu, wache, umwamini Yesu, ama uangamie. Injili tunaihubiri hapa kwa uwezo wa Mungu. Isoko lote ikisikia ujumbe wa toba, tazamia vitu viwili. Utasikia yule msherati amepatikana, huyo msherati amehukumiwa, kwa sababu kama utageuka kutoka kwa uovu, kama utageuka kutoka kwa uovu, Mungu atakuhukumu. Mungu atakuhukumu. Hawezi mfuata Yesu Kristo kama hujajikana. Kitabu cha Luka, kitabu cha Luka, Luka 9 mstari wa 23, Luka 9:23.
Luka 9 mstari ni wa 23. Kisha Yesu akawaambia wote,
Yesu akawaambia wote,
mtu yeyote akitaka kunifuata
mtu yoyote akitaka kumfuata Yesu
lazima ajikane mwenyewe,
ni lazima ajikane mwenyewe,
auchukue msalaba wake kila siku
auchukue msalaba wake kila siku anifate.
anifuate.
Msalaba ni mahali dhambi inahukumiwa. Msalaba ni mahali maovu yanahukumiwa. Yesu anasema ukitaka kumfuata lazima ujikane. Ulikuwa kwa uzinzi, ondoka kwa uzinzi. Hiyo ni toba, hiyo ni kujikana. Ulikuwa mlevi kabla uanze kumfuata Yesu. Yesu anakuambia hauwezi kumfuata Yesu ukiwa kwa ulevi, mugoka, miraa, chang'aa, pombe, bangi, sigara. Huwezi kumfuata Yesu ukiwa na sigara unaendelea kuivuta. Hauwezi kumfuata Yesu mpaka ujikane. Eti walala na bibi wenyewe na bado unasema namfuata Yesu Kristo. Haumfuati Yesu Kristo wa kibibilia. Yesu wa maandiko ni lazima ujikane. Huyu ndio Yesu. Yesu anasema huwezi kumfuata, lazima ujikane. Yohana 3 mstari wa 16, Mungu akakupenda, Mungu akakupenda. Mama, angalia kama unaenda kwa waganga na unasema uko kanisani miaka 4 5, umfuate Yesu Kristo. Kumfuata Yesu lazima ujikane. Yohana 3 mstari wa 16.
Yohana 3 mstari ni wa 16.
Naam.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe kipekee,
Mungu akamtoa Yesu. Mungu akamtoa Yesu
ili kila mtu amwaminie
ili kila mmoja anamwamini Yesu asipotee.
asipotee, bali awe na uzima Milele.
Bali awe na uzima wa milele. Mungu alimtoa Kristo, watu watubu dhambi wamwamini Yesu. Mungu alitoa sadaka ya dhambi ambayo ni Yesu Kristo. Yesu ashatolewa. Mungu anakuambia taarifa ni hii, tubu dhambi, tubu dhambi, muamini Yesu upate uzima wa milele na uishi maisha masafi ndani ya Kristo Yesu.
Yohana 3 mstari wa 16, Mungu anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa Yesu Kristo mwanawe kipekee, ili kila mtu atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu Kristo ndiyo sadaka iliyotolewa kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu. Mimi na wewe ndio ulimwengu. Mungu akamtoa Yesu Kristo kwa sababu ya upendo aliokuwa nao. Akachukua dhambi za wanadamu wote akaziweka juu ya Yesu Kristo na akazihukumu ili usiendelee tena kubaki katika dhambi. Lakini bado mbona unaogelea katika dhambi? Mbona bado uko katika uzinzi? Mbona bado uko katika usherati? Mbona bado wewe ni mgomvi? Mbona bado wewe ni watu wa fitina? Mbona bado wewe ni muongo? Na wakati sadaka ya damu ya Yesu Kristo ilitolewa msalabani. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Sadaka ilitolewa msalabani. Yesu Kristo alitolewa msalabani kwa ajili ya dhambi zako na kwa ajili ya dhambi zangu. Lakini bado mbona tunaogelea katika dhambi wakati sadaka ilitolewa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Yohana 3 mstari wa 16, Yesu anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa Yesu Kristo mwanawe kipekee, ili kila mtu atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Wewe ndio ulimwengu, mimi ndio ulimwengu. Yesu Kristo ndio sadaka ya dhambi iliyotolewa kwa ajili yetu, kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini mbona bado unaogelea katika dhambi? Mbona bado uko kwa usherati? Mbona bado uko kwa uzinzi? Mbona bado uko kwa uongo? Mbona bado unaenda kwa nyumba za waganga? Mbona bado umeshikilia mabwana za watu? Mbona bado unalala na mabibi za watu? Mungu anataka toba. Toba, badilika utoke kwa ule uovu ambao uko ndani. Sadaka ilitolewa ambayo ni mwili wa Yesu Kristo. Dhabihu ilitolewa msalabani ili ubadilike utoke kwa uovu. Mungu alimtoa Yesu Kristo kwa ajili yako na kwa ajili yangu, damu ikamwagika msalabani. Mbona bado tuko katika dhambi? Mbona bado tuko kwa uongo? Mbona bado tuko kwa fitina? Mbona bado tuko kwa hasira? Mbona bado tuko kwa chuki? Mbona bado mimi nichukue bwana mtu nilale naye? Mbona bado nichukue bibi ya mtu nilale naye? Mbona bado nikesha nikienda kwa nyumba za waganga? Ni kwa sababu sijaamini kitu ambacho Mungu alikifanya msalabani kupitia Yesu Kristo. Yesu anasema usipotubu, usipogeuka kutoka kwa uovu wako, utaangamia. Mungu sio muongo aseme uongo. Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Akikwambia atakuangamiza, atakuangamiza tu. Mungu anataka toba. Toba, toba, toba. Zile dhambi umekuwa ukifanya kwa siri, mimi sioni, watu wengine hawaoni. Mungu anasema kabla hajachukua hiyo pumzi yako ataiweka wazi. Kabla Mungu hajaiweka wazi, anataka toba, toba, toba kamilifu. Mungu anataka toba. Mungu anataka ugeuke utoke kwa uovu wako. Toba ni nini? Toba ni kugeuka na kuachana na uovu. Utaendelea kulala na mabibi zako siku zote, utaendelea kulala na mabwana zako siku zote, utapewa nguvu siku zote ya kwenda kwa nyumba za waganga, utapewa nguvu siku zote ya kusema uongo, utapewa nguvu ya siku zote kuwe na fitina. Mungu anataka toba. Ni dhambi gani ambayo bado inakufurahisha? Uongo ama ni fitina? Kubeba maneno hapa kupeleka pale, ama ni uzinzi? Mahali hakuna ndoa unafanya tendo la ndoa, ama mahali kuna ndoa unatoka nje ya ndoa yako. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Wewe ni msengenyaji, msengenyaji nambari 1, na unasema Yesu ni Bwana. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Angalia maisha yako, na mimi pia zaidi niangalie maisha yangu. Mungu anataka toba. Badilika kutoka kwa Usipotubu atakuangamiza. Hiyo ni ahadi ambayo Kristo ametupatia. Ni dhambi gani ambayo bado unacheza nayo ndani? Ni nini ambayo bado kuna kufurahisha? Watu wengi maisha yao yakienda mrama wanasema ya kwamba wamerogwa. Hakuna mtu amekuroga. Ushaketi na maandiko ukaona maisha yako na ukaangalia maisha ya Kristo alivyoishi. Mungu anataka toba. Angalia maisha yako zaidi, unaishi vipi mbele ya Kristo? Unafanya nini mbele ya Kristo? Umeishi vipi? Mungu anasema hasira yake imedhihirishwa juu ya uovu wote wa wanadamu. Usitarajie kusema uongo, utarajie kuishi maisha mazuri. Usitarajie kufanya zinaa, utarajie kuishi maisha mazuri. Usitarajie kufanya fitina, utarajie kuishi maisha mazuri. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Geuka utoke kutoka kwa uovu wako. Ni uovu gani ambao bado unaendelea nao? Ni nini ambacho bado kinakufurahisha ndani ya moyo? Mungu anataka toba. Geuka utoke kwa uovu wako. Sio kila siku Mungu atakupa nafasi ya kufanya hayo maovu. Kuna siku atachukua hiyo pumzi, kuna siku atachukua pumzi yangu. Kabla hajachukua hiyo pumzi, Mungu anataka ufanye upatanisho na yeye. Mungu anataka ufanye upatanisho na yeye. Mungu anataka toba.
Rafiki zangu wakazi wa Kongowea, Yesu Kristo anahitaji wanafiki. Yesu Kristo anahitaji watu wanaotembea katika njia ambazo zinampendeza yeye. Kitabu ni Luka 9 mstari wa 23. Kisha akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata ni lazima ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake kila siku anifuate. Wakazi wa Kongowea, wakati unatenda uzinzi na uasherati, haujajikana, unaipenda nafsi yako, unafurahisha mwili wako. Mungu anataka toba. Watu wa Kongowea, Mungu anataka utubu, uache uzinzi na uasherati, uachane na pombe, ulevi. Wasichana muache kulala na wazee, rika ya baba zenu, huo ni unafiki. Wazee muache kulala na watoto wenu, wasichana wadogo, huo ni unafiki.
Ndio. Ndio.
Mungu anawaamurisha mtubu. Toba ni kuacha njia zako zote mbaya za kinafiki na kugeuka kuishi maisha matakatifu ambayo yanampendeza Mungu na Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na yako. Huwezi kuishi maisha ya uasherati na uzinzi na unasema ni harusi wa Yesu Kristo. Yesu hahitaji doa na uasherati. Yesu hahitaji doa na mtu ambaye ni mnafiki, mzinzi, mlevi, mtu wa kuvuta bangi, na unasema uko sawa na Mungu. Huo ni unafiki. Kitabu cha Luka 13 mstari wa 3.
Luka 13 mstari wa 3. Yesu anasema la hasha, nyinyi nanyi msipotubu mtaangamia hivyo hivyo.
Maandiko yanasema usipotubu njia zako za kinafiki utakufa kama waasherati wengine ambao wamekufa ndani ya dhambi. Utakufa kama mzinzi mwenzako ambaye amekufa ndani ya dhambi. Mungu anataka toba. Kama unaisikia hii sauti, Mungu anakuamrisha utubu, uache njia zako za kinafiki. Wapo wengi wamelala makadara leo na jana walikuwa hai, lakini wamelala ndani ya dhambi zao, maana walidhihaki sauti ya mtu aliye nyikani. Mungu anataka toba wakati wa Kongowea. Kristo alitolewa msalabani kwa ajili ya dhambi za wanadamu wote. Kitabu cha Yohana 3:16.
Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe kipekee, ili kila mtu atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Dhabihu ilitolewa msalabani, dhabihu ambayo ni Yesu Kristo, mwana wa kipekee wa Mungu. Mungu alimtoa mwana wa kipekee kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu, tuwe watakatifu bila dosari, kupatanishwa na Mungu. Lakini unaendelea kutenda dhambi, unaendelea Ogelea katika uasherati na uzinzi, wivu na kuchukiana, hizo ni dhambi. Tubu na utazame Yesu Kristo, dhabihu ambayo iko msalabani. Damu ya Yesu Kristo, rafiki yangu, ni damu ya thamani. Damu ya Kristo ni damu ya thamani, sio damu ya kuidhihaki. Haufai kudhihaki damu ambayo ilikutakasa, unaikanyagia kwa miguu. Rafiki yangu, usipotubu utakufa ndani ya dhambi zako na utaenda jehanamu, na Mungu hatakuhurumia ukichomeka jehanamu. Rafiki yangu, Mungu anataka toba.
Ndivyo.
Mungu hataki unafiki wakaji wa Kongowea. Mungu hataki wachawi. Mungu anataka toba, uwe sawa na Mungu.
Ndio. Ndio.
Tubu uasherati na uzinzi, kulala na mabwana za watu, kulala na bibi za watu.
Ndio.
Mungu anataka toba, toba, toba.
Endelea.
Mungu anataka toba, utubu uwe sawa na Mungu, urekebishe. Chunguza moyo wako, chunguza moyo wako, mkaji wa Kongowea. Angalia ni katika njia zipi ambazo unaenda kinyume na Mungu. Mungu anahitaji watu ambao wanajikana. Huwezi kumfuata Kristo wakati unapenda maisha yako, rafiki yangu. Kitabu ni Luka 9:23. Mungu anahitaji watu wajikane, waubebe msalaba wao na kumfuata Yesu Kristo pale Kalvari, mahali alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu. Mungu hahitaji wazinzi katika paradiso. Paradiso hakutaingia vitu vichafu, wachawi hamtaingia paradiso. Hakuna neno ambalo limeandikwa katika hii Biblia litapita bila kutimia. Yesu Kristo ni mtakatifu. Yesu Kristo sio mnafiki. Yesu Kristo sio nabii kama manabii wengine. Yesu Kristo ni Mungu. Na mwenye anakuambia Yesu sio Mungu ni mnafiki. Huyo ako katika kasumba ya dini. Dini haitakupeleka mbinguni, rafiki yangu. Njia peke yake ya kwenda mbinguni ni kumwamini Yesu Kristo. Amini Yesu Kristo uwe salama. Mungu anataka toba, hadi wa Kongowea.
Kitabu ni cha Luka 9:23.
Luka 9:23. Kisha akawaambia wote,
Yesu kisha akawaambia wote,
mtu yeyote akitaka kunifuata
mtu yeyote akitaka kunifuata lazima ajikane mwenyewe,
ni lazima ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake kila siku,
achukue msalaba wake kila siku anifuate.
anifuate.
Maneno haya Yesu aliyazungumza akiwa duniani. Wengine anasema nani alikwenda mbinguni aliona? Yesu huyu alitoka mbinguni, alikaa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo wewe usiwe na shaka na huyu Yesu. Yesu akaona watu wengi wanamfuata, lakini maisha yao hawajabadilika. Yesu alisema kama walipenda basi lazima mjikane, lazima ujikane. Nini maana ya kujikana? Luka 13 mstari wake ni wa 3.
Luka 13 mstari ni wa 3. Yesu anasema, la hasha, nyinyi nanyi msipotubu mtaangamia hivyo hivyo.
Yesu anasema la hasha, nyinyi nanyi watu wa Kongowea msipotubu mtaangamia hivyo hivyo. Wewe chezea na muda, toka ulipozaliwa wapata habari fulani amekufa, umeenda umezika, fulani amekufa, umeenda umezika. Ujiulizi wewe Bwana upo, Mungu anakupa nafasi ili upate kutubu. Haya maisha ambayo ulienenda nayo, maisha hayo Mungu anataka utubu. Huo mwili wako, huo mwili wako na huyo mtu wa ndani, huyo wa ndani ndiye atakwenda kulipa yale yote ambayo huo mwili yanatenda. Wakaza Kongowea, muda umepata, muda huu umepata ni wa toba, si muda tu kuchezea chezea tu.
Umeona jana ulikuwepo, juzi ulikuwepo, kuna mwingine jana alikuwepo, asubuhi ya leo pumzi yake imechukuliwa. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Haijalishi utasema ni hali gani. Unaweza kusema maisha yalikuwa magumu, tulikuwa tuasi, lakini Mungu anakuambia hapana, mimi mwenyewe nilikuja Kongowea kwa wakati huo na nilikwambia utubu, uache makosa na uovu wako. Watu wanafikiria kutubu ni utubu urudie kosa hilo hilo, yaani anatubu kesho anarudia kosa hilo hilo. Hiyo sio toba. Toba ya kweli ni uache kabisa. Chezea muda wako, utakuja kujuta, utakuja lia, utakuja kukumbuka kufumba na kufumbua dunia hii, au utakuwepo, utaona mimi nimetoka tena duniani. Mungu anataka ukiwa na mwili huo, huo mwili ni udongo na pumzi ya Mungu ambayo alikupulizia ukawa nafsi hai zikiwa pamoja sahihi. Mungu anataka utubu. Mungu anataka toba kazi ya Kongowea. Mungu anataka toba kazi ya Kongowea. Achana maovu, achana na vitu ambavyo havipendezi Mungu. We mwenyewe wajua ni kitu gani ambacho wakipenda ambacho Mungu hakipendi. Leo hii watu wanadharau neno la Mungu, wanadharau damu ya Yesu pasipo kujua. Watu wanadharau neno la Mungu, wanadharau damu ya Yesu pasipo kujua. Watu wengi tunaamini chumvi na maji, chumvi na maji, chumvi na maji. Yani hii imekuwa ndio ilizi yetu, lakini tunasema eti hivi vinatusaidia. Mungu anataka toba katika hiyo ilizi yako ya chumvi na maji. Mungu anataka toba kwa Kongowea. Muda umekwisha, muda hakuna. Usione kesho utakuwepo au ukajiandaa na mwaka ujao, aidha sisi au wewe. Mungu anataka tutubu kikamilifu. Mungu anataka tuache makosa na maovu yetu yote. Mungu alimtoa mwanaye.